Kwanza haimuhusu, namba moja, haimuhusu, na nitumie fursa hii kumwambia yeye na wengine wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Hiko ni kiwango cha juu cha kitu kinachoitwa kiherehere. Yaani kuna mtu anaweza kuwa na kiherehere, alafu kiwango chake cha juu ndo kama hayo mambo. Tumetoa viingilio sisi, wewe inakuhusu nini? Tunapata hasara sisi, wewe inakuhusu nini? Wanaokuja uwanjani ni mashabiki wetu, wewe inakuhusu nini? Wanaweka logic ambazo hazina kichwa wala miguu. Nikupe mfano. Juzi wametoka kufungiwa wao na CAF. Wametoka kufungiwa. Sababu ni zipi? Kufanya fujo uwanjani, kupigana, kufanya vitu vya hovyo.
Na waliingia na tickets.
Na waliingia na hela. Sasa uone kama kuna wehu wameshafaidika, wana kipato, wanakwenda kufanya fujo pale. Kwa hiyo vurugu is not about nani anaingia uwanjani. Hata hao waliingia wakafanya vurugu wakiwa na hela zao. Sisi tumeshaingiza watu bure last season na hakukuwa na vurugu. Kwa hiyo wapunguze hii muhimu sana hii. Wapunguze ushauri kwenye mipango ya watu. Mipango yetu Yanga sisi ni kwenda hatua ya makundi. Basi.